Arranged it, he planned it, it's all a done deal. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumeona yule mwaminifu, yule ambaye huamini matendo mema ambaye Bwana humtendea. Yale tumeona akitenda na akitembea na Abrahamu, hakika tumeona uaminifu wake. Praise the name of the Lord. Haleluya. Kwa hivyo wana wa Bwana, tuendelee na kuketi pale, tukatalie pale. Bwana asifiwe, because he's a good God and a faithful God. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako ni mwaminifu. Haleluya. Yule hataki kusikia, mwambie huyo mwingine, mwambie yeye ni mwaminifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunaona alimwambia Abrahamu ati huyo ni wako mtoto, nimekupatia katika uzee. Na hakika akaenda na akamkonfirmia ya kwamba this is the deal, na hivyo ndivyo itakavyokuwa, na hivyo ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wana wa Bwana, tusiangaliage haya maneno ya Mungu tunaona kama ni mzaha ama ni kitu rahisi hivyo. It's a fact. It's a done deal. Alitayarisha, it is all done. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa kuwa hakika that is what he did. Hivyo ndiye alifanya, alitayarisha, hatuna otherwise. Jukumu ni yetu tu tumpende na tuamini kama hivyo Abrahamu alimpenda na akamwamini. Bwana asifiwe. Nimesimama mbele yenu nikiwa nimeokoka. Yesu ni Bwana. Jina langu ni Joyce Wanjiru, Mrs. Gitia. Bwana asifiwe. Hakika nafurahia nikiwa mbele yenu. Bwana asifiwe. Sijabadilika, sibadiliki, naenda hii safari kwa kuamini. Haleluya. Kwa hivyo nikisimama mbele yenu, mimi nasimama nikiwa mwokovu, nikitazamia kwamba one day nitaingia kwake na ninamuomba niingie na niingie na aniambie, well done my good and faithful servant. Hallelujah. Bwana asifiwe, because that is all I pray for. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tena hakika tuelewe yuko hai, ni Mungu, ni Mungu mwema. Bwana asifiwe. Yeye akiwa pande yetu hatuwezi shindwa. Akiwa pande yako hakuna siku utashindwa. Haleluya. Vile alitayarisha, vile alitengeneza, that is it. That is the way it is. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hakika if we look at neno katika Warumi 8 hapo 28 inatuambia neno by the time ufike pale. And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose. Bwana asifiwe. So kama alikuwa anatendea wale wa zamani, huyu akiandika hapa aliandika ikiwa confirmation. We know that all things work for good. Inatuambia nini hapo?
Ningĩ nĩtũũĩ atĩ harĩ andũ arĩa menda Ngai,
Harĩ arĩa menda Ngai,
nĩo arĩa metĩtwo nĩwe kũringana na ũrĩa aathugundire eke-rĩ, maũndũ mothe nĩmateithanagia hamwe mamarehagĩre kĩrathimo.
Soma tena.
Ningĩ nĩtũũĩ atĩ harĩ andũ arĩa menda Ngai,
Arĩa menda Ngai.
nĩo arĩa metĩtwo nĩwe.
Tamba wĩyũrie we nĩ wendete Ngai. Tumeona mtu ambaye alikuwa amependa Mungu, Abraham. Jiulize, we nĩ wenda Ngai?
Ningĩ nĩtũũĩ harĩ andũ arĩa menda Ngai, nĩo arĩa metĩtwo nĩwe kũringana na ũrĩa aathugundire eke-rĩ.
Metĩtwo nĩwe kũringana na ũrĩa ekire atĩa?
Athugundire eke-rĩ.
Athugundire eke. We wĩ mwĩte nĩwe. Tuendelee.
Maũndũ mothe nĩmateithanagia hamwe
Maũndũ mothe nĩ mateithanagia hamwe.
mamarehagĩre kĩrathimo.
Halo?
Amen.
Bwana asifiwe. Soma kwa Kiswahili.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote
Twajua ya kuwa katika mambo yote
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
katika kuwapatia mema.
Kuwapatia nini? Mema. For in all things, for we know that all things. Number one, katika mambo yote. Hello? Think of it. Katika mambo, Bwana asifiwe. Katika mambo, haleluya. So hatujachaguliwa mambo fulani na fulani, katika mambo yote. Hello? Mambo, it means ni mambo aina yote.
Haleluya. Katika kilio, katika furaha. Haleluya. So you see, hajatuambia katika mambo ambayo wewe unaweza kuangalia ukaona ni haya. Tumeamua tena aje? Nasi twajua. So do you know that? Nataka ujiulize, wewe wajua hivyo? Muulize mwenzako, wewe wajua hivyo? Bwana asifiwe. Sababu hapa anatuambia nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. So wale wanampenda Mungu, doesn't matter what you're going through. Doesn't matter kile umeona. Doesn't matter kile kimesemwa. Doesn't matter vile wamefanya. Doesn't matter where or who, kule umeingia. Lakini amesema katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. So hapa ni wewe umpende Bwana. Tumeulizwa hapa, ni nani ambaye anataka kumrudia Bwana? Ni nani ambaye anataka kuokoka? Haleluya. You see, there is no way, na nishawaambia mara nyingi, Mungu sio rapist. Haleluya. Hashikagi cha nguvu. Na ndio unaona yeye upembeleza, come. Come. Abrahamu asingelikubali, hangemtendea hayo anamtendea. Tunaendelea tukisoma habari ya Abraham every Sunday. Bwana asifiwe. It's a good example ya kutembea na Bwana. Lakini katika magumu bado alipata mema. Sara akachukuliwa na Firauni. Akitoka Misri walitoka na mali. Tena tumeona tena juzi alichukuliwa tena na Abimeleki mfalme. Tena akiachiliwa bado aliachilia na mali zaidi. Ilikuwa jambo rahisi. We imagine wewe ni mwanaume na unanyang'anywa mke. Next day badala ya anything wanakuja wamekupatia mali na wamekufukuza, na on top of mali wanamfanyia hata wafanyikazi. It's very interesting. Bwana asifiwe. On top of mali na kondoo na kila kitu na mbuzi na ng'ombe wanampatia hata wafanyikazi. Haleluya. But si mema yalikuweko ndio apatiwe hayo, yalikuwa mabaya ambayo yalikuwa yamepatikana. Amen. Bwana asifiwe. So na twajua kwa hao ambayo wanampenda katika yeye hufanya nini? Yeye huwapatia mema. So whatever the case, wale ambao wamempenda Bwana kuna mema hupatikana regardless ya kile unapitia. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tuachane kuona mabaya, magumu, manini, vita, una concentrate na hiyo. Kwani haoni? Haoni yale unapitia. Hajui kile unapitia. Hajui kesho yako. Hajui mwaka ambao unakuja. Haleluya. Tumepewa hapa shuhuda na mtu akatuambia a year before Bwana akamwambia, na alikuwa akiangalia yeye anaona situation vile kuko, lakini leo ametupatia ushuhuda ya kile Baba ametenda, si ndio? Lakini akipewa hiyo message na Mungu hangeona, kwa sababu alikuwa akijitazama, anadhukia pande hii, anadhukia pande hii, anaona haiwezekani, si ndio? Bwana asifiwe. Lakini tunaambiwa nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Amen. Katika kutupatia mema. Haleluya. So kuna mema ambaye amnengoja kuwapatia, lakini wewe mwenyewe unaamini ama wewe concentrate na mabaya, ama wewe concentrate na uzito, ama wewe concentrate na adui, hulali ukiconcentrate na hayo. Out of that kuna jambo Baba anatenda ili yeye Bwana aitwe Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wale walioitwa kwa kusudi lake, those who are called according to his purpose. Haleluya. Kila mmoja wetu tuna kusudi. Usijiangalie uone hakuna kitu unafanya ama hamna jambo wewe unafanya. Una kusudi, una sababu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaambiwa to them who are called, the called according to his purpose. You have a purpose.
Bwana asifiwe. Tunaambiwa nini 29?
Nĩgũkorwo andũ arĩa emenyeire o tene,
Arĩa emenyeire o tene.
nĩo orereirie o tene, matuĩke a kũhaananio na ũrĩa mũrũwe atariĩ, nĩgetha acio atuĩke irigithathi rĩa andũ aingĩ a ithe ũmwe.
Ehe. Yes. Haleluya. Soma Kiswahili.
Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake.
Wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake. Bwana asifiwe. Alipomwita mtu ambaye anaitwa Yeremia, alimwambia Yeremia, hata kabla sijakuweka kwa tumbo ya mama yako, I knew you. I had called you as a prophet to the nations. Mama ya mtu ambaye anaitwa Yeremia hakujua amebeba nabii ambaye alikuwa ameitwa na Mungu. Yeye alikuwa amezaa tu mtoto na amefurahi na ananyonyesha. But kumbe Mungu alimjua in advance. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili. Mwambie mwenzako ulichaguliwa tangu asili. Bwana asifiwe. Haleluya. So wacha kutazama yale unapitia. Bwana hamna jambo unapitia wewe hajui. Amen. Hamna mahali umekaa dakika hii Bwana hakujua. He knew exactly kule utaenda, kule utaingia, mahali utapanda, mahali utashuka. He knew exactly that. Bwana asifiwe. Na anasema ya kwamba wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na nani? Na mfano wa mwana wake. Yesu mwenyewe hakutuambia hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe uliitwa ufananishwe na mwana wake. Wewe ambao umemwamini, wewe ambao umebatizwa ukafa ukafufuka naye, wewe umefananishwa na mwana. Tunaambiwa yeye ni firstborn wetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana alisema yuko mlangoni wa bisha, ule ambaye atafungua ataingia yeye Baba, Mwana na Roho. Bwana asifiwe. Haleluya. So yeye alituchagua na amekuchagua wewe. Children of God, wacheni tuachilie mambo ambayo ni unnecessary, mambo ambayo tunabeba, ugumu ambayo tunajiekelea, ambaye sisi hatuna solution. Hata ukijaribu hauna na hutajiwezea. Tazama juu. Itafika siku kama ya leo useme hakika Mungu ni Mungu. Bwana asifiwe. Ufika siku kama ya leo unasema haya, kumbe Bwana ulikuwa unakuja, kumbe Bwana ulikuwa hujaniachilia. Haleluya. Na wakati amekuja tusije tukasahau kule alitutoa. Because the mistake we make, akishakuja turea tukahuna, tukaikia mateke, tunasahau kule tulitoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema ya kwamba wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Hello. Imagine Yesu ni brother yako. Haleluya. Ni uliwahi imagine Yesu ni brother mso. Amen. Ushafikiria hivyo ukitembea tu kwa njia unajua gani niko na ndugu mso huko juu. Brother Yesu ni aje juu. Amen. Ni brother, si mimi ndio nimesema. Si ni maandishi imetuambia. Haleluya. Yeye ni ndugu wetu mso. Na kwani mandugu na madada si wao wamefanana? Haleluya. Ninaangalia kuna mwingine nilikuwa naambia akiwa mdogo, alikuja amepelekesha kabaiskeli, amesuka nywele imelala flat. Mimi nikiangalia nilikuwa nafikiria ni ndugu yake. Haya, alipofika karibu nikamwambia, "Oi wangu, kwani wewe umefanana na?" Because mimi nikiona akija nilikuwa naona ni ndugu yake amekuja na kabaiskeli hivi amepelekesha, kumbe ilikuwa ni wangu. Juzi nilikuwa namwambia, do you know I was shocked. My own mother. Mimi nitoka kazi na kuja kwa gate, naona mtu ako hata sikuongea. Bwana asifiwe. We imagine huyo brother yako Yesu uwe hauko tofauti na yeye. Ni wewe utafanya uwe tofauti. Bwana asifiwe. Wacheni tukubali tuingiane na yeye Fanane na yeye. Si ni brother and soul? Yesu ni wapi alienda hospitali? Yesu ni wapi alipigwa na shetani? Haleluya. Kumbuka hata zile zilikuwa pale sema wewe umekuja kutufukuza, bado wakati hujafika. Shetani alianza kujitetea. Umekuja kutufukuza bado wakati. Haleluya. Bwana asifiwe. So mahali unaingia uko supposed kuwa hivyo unaimba tesionaga ati akana mwaki. Yes, mahali unaingia wacha ziwe zikiona unawaka moto. Lakini usipojielewa zitajua na zinaonanga. Giki gitiri kiemenya. Ni brother kana sisi ya Yesu. Amen. And that is the problem Christians are having. Hiyo ndio shida ile kubwa tuko nayo because hatujaweza kuingiana na hilo jambo. Tujaweza kuelewa na kujua who we are. Ati akwemenya wewe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. That he might be the firstborn among many brethren. That's our firstborn up there. Firstborn in the spirit. Na sisi hatujielewi na tujijui. Hallelujah. Bwana asifiwe. Anatuambia nini namba 30?
Nao acio orereirie ũguo o tene nĩo ningĩ etire.
Huyo ambaye tuendelee, yes, maliza.
Nao acio etire ningĩ nĩo atuire athingu.
Yes.
Nao acio atuire athingu nĩo ningĩ ekĩrire riri.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Na nginya nduramenya wĩna riri. Tuthiĩ na mbere. Soma Kiswahili.
Na wale aliowachagua tangu asili,
Wale aliyewachagua tangu asili, whom he predestined. Tuendelee.
hao akawaita.
Wale aliwaita. Endelea.
Na wale aliowaita
Na wale ambaye aliwaita
hao akawahesabia haki.
ameshawahesabia nini? Ameshawahesabia nini? Haleluya. Ashakuhesabia haki. Bwana asifiwe. Haleluya. Ashakuhesabia haki.
Na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
Ashakutukuza. Pale mbele neno katika hii neno inatuuliza, who can lay charges upon the elect of God? Gũtirĩ ũngĩgũtuĩra mwĩhia. Wachananga hata na huyo mwingine. Mhubiri ambaye alitufunza kiroho alikuwa akituambia wachananga na mtu. Huyo mtu hata hujui saa ngapi walirudiana na Mungu. Hujui ni saa ngapi alihera, wewe uko tu busy. Aya, huyu anafanyanga, huyu anafanyanga. Tumeambiwa nini? Ati na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita. Haleluya. Njoki, Jerry, Wambui, Jogona. Haleluya. Gitau, Gitia, Irungu. Imagine hivyo ndiyo alifanya. Akaitana, akaitana, akaitana. Kwa sababu alikuchagua tangu asili. Imagine yeye ndiye ameplan akaweka wewe kwa tumbo ya mama yako na akakuita. Nasi ambaye tumeitwa, badala ya tuitike tumekwama, tumekataa. Haleluya. Wanjiru, Wanjiru. Haleluya. Na aliitana kitambo. Kile tu mimi niko na kazi yangu ni kusema here I am. Abrahamu alikuwa Abrahamu, Abrahamu. Biblia inatuambia aliitwa mara mbili. Niko hapa Baba, nena nami. Wale aliofanya nini? Alichagua tangu asili hao akawaita. Na wale aliowaita tunaambiwa nini?
Na wale
Aliowaita.
aliowachagua tangu asili hao akawaita. Na wale aliowaita hao akawahesabia haki.
Hao akawahesabia nini? Haki. Already umehesabiwa haki. Mbele ya Mungu Baba wewe u haki. Hallelujah. You have already been justified. No ushoge gutwira wihia we. Nani huyo atakuhukumu? Nani huyo atakaa chini ya hukumu? I can't. Mimi sina responsibility. In fact, neno inakuuliza, who made you judges? Hallelujah. Nani amekufanya wewe judge, judge mwingine? Hallelujah. Hakuna, hatuna ruhusa. Because huyo mtu ndio already justified. Yesu ashachukua shida zake, ashachukua makosa zake. Yesu ashatandikiwa.
Haleluya. Sijui kama tunaelewa vile Bwana anasema siku ya leo. Bwana asifiwe. Haleluya. So hapa ni tricky, wana wa Bwana, because mara nyingi ni ile sisi ukaa na uoga, mara nyingi ni ile sisi ukaa tukipanic, mara nyingi ni ile sisi ukaa tunajijudge sisi wenyewe. You even judge yourself, unajihukumu. Amen. Bwana asifiwe. All you do is immediately umeona umeenda wrong, just go back to the Father. Rudi haraka kwa Mungu Baba, maana already alimaliza kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. So anasema and whom he justified. Endelea.
Na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
Yes. Wale aliwatukuza. He is already glorified them. Bwana asifiwe. Na Kikuyu inaambiwa aje kuglorify hapo mwisho.
Nao acio aatuire athingu nĩo ningĩ ekĩrire riri.
Bwana asifiwe. Haleluya. So hebu nikwambie mwana wa Mungu, hakuna kazi umepewa wewe ufanye. Haleluya. Hakuna kazi umepewa wewe ufanye ili yeye akukubali. Amen. Hakuna hiyo struggle kubwa ambayo sisi huweka pale umepewa ili yeye uitike mwana wake. Yeye alimaliza na akakutukuzisha. So jukumu yako ni kuingia katika lile pengo. Haleluya. Jukumu yako ni kukaanga pale katika lile pengo. In whatever case, katika jambo lolote ambayo wewe unaona unapitia, just give thanks. Haleluya. Neno inatuambia katika yote tumshukuru. Bwana asifiwe. Because hamna jambo ambalo itatendeka kwa maisha yako yeye hajui. Because tumeambiwa katika yote. Haleluya. Yote. Hamna jambo haelewi hata moja. So wewe ambaye unaona ni kana kwamba Baba amekuachilia, hajakuachilia, because neno limetuambia nini? We know all things work together. Katika yote, mambo yote yanatendeka kwa wema kwa wale ambaye wamefanya nini? Wale ambaye wale wampendao. Bwana asifiwe. Na wale waliitwa kulingana na mpangilio wake. Hallelujah. So you don't have to struggle, you don't have to fight and ujaribu you know the problem is, I think kuelewa kwetu ndio shida. Kujua kwetu ndio shida, because we are struggling. I'm still going to give example na Abraham because of lately we are reading about Abraham. Abraham alipopata shida, yeye hakuwa akijisumbua. Tumeambiwa maybe in his heart alikuwa na groan. But kumbuka alikuwa akikaa. Bwana anapata mfalme usiku na anampigia mfalme kelele, wewe nani amekuambia? Hallelujah. They would have died. Wote Abimeleki na watu wake wote wangekufa. But God fought the battle for him. So hakung'ang'ana, hakulia. So katika haya mambo mema yalirudi yakatoka, lakini ni ugumu kwanza ulikuweko pale. Halo. Bwana asifiwe. So katika ule ugumu bado mambo mema yalitokea. So ndio katika mambo yote whatever unapitia, mwana wa Mungu, anza kushukuru Mungu. Katika ukosefu shukuru Mungu. Katika dhiki shukuru Mwenyezi Mungu. Katika vita shukuru Mwenyezi Mungu. He knows the reason why he has allowed you to go through that. Bwana asifiwe. Anaelewa because alikuita. He predestined you. Kwa hivyo kama destiny yako ilikuwa upitia hapo, mwambie thank you Lord. Yesu mwenyewe akatuambia tuwe tukiomba nini? Mapenzi yako. Haleluya. Mapenzi yako na itimie. Hata Yesu alipojaribu kumwambia miondolee kikombe, alirudi akamwambia but nevertheless, sio mapenzi yangu lakini yako. Amen. So ukiomba jambo na uone haijaondoka, mwambie Baba ni asante, because naelewa jambo moja. Ndirĩ wa gũtuĩrwo mwĩhia ona hanini. Koguo maya ndĩragera nĩ wendi waku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Give me the strength to go through it all. Amen. Bwana asifiwe. Kutembea na Mungu, wana wa Mungu, is not easy. I will not lie to you. Kwa sababu sisi husoma story.
Lakini wakati ambapo unaipitia dakika hiyo ni chungu. Amen? Story. But when you're going through it that moment ni painful. Nishawaambia na tushawaambia story zetu. But dakika ile ikuwa tamu. It took me a long time. Hata nikisikia tu jambo kitu inaendelea kwa mtu, kuna time nilikuwa nasikia that emptiness, ile nilikuwa nasikia empty, empty. Yani I feel the emptiness in that person, because kuna time mtu sikia hopeless, helpless, empty, because hujui kesho, si ndio wana wa Bwana? Lakini Baba anakuelewa na anajua na amekuacha upitie hayo for a reason and for a purpose. 21 tunaambiwa nini?
Tũkiuge atĩa tondũ wa maũndũ macio? Akorwo Ngai arĩ mwena witũ-rĩ, nũ ũngĩkĩhota gũtũtuma ũthũ?
Aya. Aya. Hebu soma tena.
Tũkiuge atĩa tondũ wa maũndũ macio? Akorwo Ngai arĩ mwena witũ-rĩ, nũ ũngĩkĩhota gũtũtuma ũthũ?
Aya. No. 31 soma kwa Kiswahili.
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Tuseme nini?
Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Akiwa pande yetu ni nani? Nani? Wewe jiulize ni nani? Mungu akiwa pande yako ni nani? Tukiangalia hata Psalms 118:6, read Psalms 118:6, usifunike hapo 8, but just read Psalms 118 verse 6. What does it tell us?
Jehova e mwena wakwa, ndingĩĩtigĩra. Mũndũ-rĩ, nĩ atĩa angĩkĩhota kũnjĩka?
Tathoma wega.
Jehova e mwena wakwa, ndingĩĩtigĩra.
Ate Jehova mwana wake ndangĩka atĩa?
Ndingĩĩtigĩra. Mũndũ-rĩ, nĩ atĩa angĩhota kũnjĩka?
Ni atia? Bwana asifiwe. Hebu soma kwa Kiswahili.
Bwana yuko upande wangu.
Bwana yuko upande wangu. Positive, confident. Mwandishi huyu alikuwa confident. Haleluya. Wewe siku ya leo unaweza sema hivyo? Halo. Bwana asifiwe. Halo.
Amen.
Wewe siku ya leo unaweza sema hivyo? Soma tena.
Bwana yuko upande wangu,
Bwana yuko wapi? Bwana yuko wapi? Bwana asifiwe. Bwana yuko wapi? Anaendelea na kusema nini?
sitaogopa.
Sitafanya nini? So as long as Bwana yuko pande yangu, sitaogopa. So lazima tuanze kuelewa kufikiri na kusema, hey, Bwana yuko pande yangu, sitaogopa. Si rahisi kubaya, lakini wewe unakiri. Abraham alisema tutaenda, Bwana atatupatia, ataleta huko mlimani. Ikuwa rahisi kusema hivyo. And that's the same case. Tumeambiwa hapa tuwe tukikiri the positive, si ndio? Hapa huyu anasema Bwana yu pande yangu, sitaogopa. Anarudi anasema nini?
Mwanadamu atanitenda nini?
Mwanadamu atanitenda nini? Oh, haleluya! Ati Bwana yu pande yangu, sitaogopa. Mwanadamu atanifanya nini? Haleluya! And once unaanza kukiri hivyo, hakika utaanza kutembea na confidence ile hujaona. Haleluya! Bwana asifiwe. Ni mengi, ni mengi, sitaki kurudia hizi stories, si ushinda tukiwaambia hapa because tusiwabore nazo, but ni mengi na mengi hayo tuliona Bwana akitung'oa katika hiyo mitego, katika hizo vita. Kuelewa wana wa Bwana na uelewi mara moja, mtu anapanda mpaka gari anaenda cross borders kwa sababu yenu, na si mara moja, na Mungu anawafunulia. Sio kitu rahisi, sio mchezo. Na hata wa leo hajawahi expand maisha yake, haijawahi badilika, because all she does, kazi yake ni kwenda kutafuta kumaliza, kazi yake ni kwenda kutafuta kumaliza, halalagi. Bwana asifiwe. Lakini Bwana kwa ajili amekuwa pande yetu, sisi hatuogopangi. Na Mungu ni mwaminifu, maana ukuja anafunua, yeye ukuja anaonesha. Na hakika kama hivyo huyu ameandika katika neno, mwanadamu atatufanya nini? Haleluya, Bwana asifiwe. Tuanze kuelewa vile Baba anasema. Halo, Bwana asifiwe. Tuanze kuelewa vile Mungu ananena. Tuanze kuelewa vile neno anatuambia siku ya leo.
Ndugu zake na dada zake. Bwana asifiwe. Ukiwa ndugu yake na dada yake, anza kusimama kama yeye Yesu Kristo. Anza kutembea na confidence ukijua hakuna na hawataweza. Amen. Hakuna mabaya itakumaliza. Tunaendelea na kuambiwa nini? If God be for us, nani anaweza kuwa kinyume na sisi? Nani? Haleluya. So jukumu yako mwana wa Mungu, jaribu vile uwezavyo kukaa pande ya Bwana. Amen. Because for example, hayo yote ambayo tushawaambia kuhusu, kama hatungelikuwa pande ya Bwana, oh my God, sijui tungekuwa tukiongea nini. Bwana asifiwe. Kama hatungekuwa pande ya Mungu Baba, siku ya leo tungekuwa tukiongea jambo lingine. So nawe pia jukumu yako, wacha kutest Mungu na kushinda ukiondoka kwa Mungu, ukijua ya kwamba adui halali ni kama simba anazurura akitafuta nani ataparura. Wewe na wewe kaa hapo, because Baba akiwa pande yako ni nani ataweza? Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa sababu 32 tunaambiwa nini?
Ũcio ũtaigana gũcaĩra mũriũ wake mwene rĩ, tiga o kũmũruta amũrutire nĩ ũndũ witũ ithuothe rĩ, agĩtũhete ũcio angĩkĩrega atĩa gũtũtugaga na indo iria ingĩ ciothe?
Bwana asifiwe. Soma.
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote,
Hakumwachilia, alimtoa kwa ajili ya sisi sote. Mwambie mwenzako, kwa ajili yako wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana alimtoa mwana wake kwa ajili yako wewe. Praise the name of the Lord. Alimtoa kwa ajili yako wewe, mwana wake. Na tunaambiwa yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Akaendelea kusema nini?
atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Atakosaje? How shall he not with him also freely give us all things? Atakosaje? Atakosaje? Bwana asifiwe. Haleluya. Pamoja naye vile alitupatia watoto, naye mambo hiyo ingine yote, vile alitupatia mwana wake wa pekee, nayo hayo mengine yote atakosaje kutupatia? How? He spared not his own son, but delivered him up for us. How shall he not with him also freely give us all things? How shall he not? Imagine mtu ambaye anapeana mtoto wake kwa sababu yako. Ni nini ingine unaweza kumuomba akunyime? Bwana asifiwe. Ni nini ingine unaweza taka kutoka kwake akunyime ikiwa mtoto wake amepeana kwa ajili yako? What? What? Jiulize nini? Tuanze kujiuliza ndani ya mioyo yetu. Where are we? Where are we? Unfortunately, this hour, hii dakika, hii haya masiku tunaishi, mengi yamewekwa ndani yetu ambaye sio haya ambaye Bwana ananena. Na mengi ni ya kwamba sisi twaweza kujifanyia ama kujishikia mambo kwa kazi yetu, kwa kung'ang'ana kwetu. Hallelujah. And that is why unaona tunaenda miles and miles and tunapanda, tunashuka, tunaenda right, left and center. Leo niko hapa, kesho niko mahali pengine, hiyo siku ingine niko mahali pengine, trying my level best. Nikijaribu vile niwezavyo, nijifanyie mimi mambo yangu yawe sawa. Niende hapa nifanyiwe ili mimi kuende vile mimi nataka. Niende nitengenezewe, nifanyiwe, niende nitoe. Mwingine aliniambia wananunua hata tubuzi, wanaleta, wanaenda mbali, wananunua. Acha tu nisiingie hapo. But my question is, hallelujah, huyu ambaye alipeana mwana wake, tumeulizwa Mbona hayo mengine yote asifanye? Effort gani alituambia tutoe? Kazi gani hiyo alituambia tufanye? Hallelujah. I thought all he said is those who believe. Arĩa magetĩkia rĩ, harĩ ũndũ ũngĩ atũheire kana no gwĩtĩkia? Hallelujah. Bwana asifiwe. Harĩ maũndũ mangĩ hakuna. But the problem is sisi huweka effort yetu na nguvu yetu kujua tunang'ang'ana. Ati nao anasema nini? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Freely give us all things. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wana wa Bwana, hebu tuamkeni kutoka kwa usingizi wa kiroho. Praise the name of the Lord. Rekei matume toro-inĩ ũcio wa kiroho. To wake up. Tuamke. Tuelewe ni nini Bwana anatuambia. Haleluya. Wewe peke yako anza kufunguka na kuelewa. Mimi nina brother mkubwa. Naye brother kama yuko hivi na alitembea duniani na akashinda. Na mimi aliniambia amenipatia nguvu na mamlaka. Kile alikuwa nacho amenipatia. Nitembelee hii dunia nikiendelea nikiwa mshindi. Anza kutembelea hii dunia hivyo hivyo alitaka. Wachana na mambo mingi. Bwana asifiwe. Wacha kwenda right, left and center ukitafutilia something extra. There is nothing extra than that. Hallelujah. Kile alisema ni nini? Just believe. Itikia tu. Amen. Bwana asifiwe. Kwa sababu akiwa pande yangu niogope nini? Hallelujah. Who can be against us? Nani? Nini? Amen. Bwana asifiwe. Number 33 inasema nini?
Atĩrĩrĩ, andũ arĩa Ngai ethurĩire-rĩ, nũũ ũngĩona andũ angĩmathitangĩra?
Eh? Aya.
Githĩ ti Ngai mũmatui athingu?
Igua. Number 34.
Nũũ ũngĩhota kũmatua ehia?
Eh?
Githĩ ti Kristũ wakuire, o na makĩria akĩriũkio oime kũrĩ arĩa akuũ, na rĩu atũire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, o na nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra?
Eh? Eh? Eh?
Nũũ ũngĩtũtigithũkania na wendani wa Kristũ?
Eh?
Anga nĩ kuona thĩna, kana kwĩhĩrwo nĩ ruo, kana kũnyarirwo, kana ng'aragu, kana kwaga nguo, kana ũgwati, kana rũhiũ rwa njora?
Eh? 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 Eh?
Tuendelee.
Endelea 36.
O ta ũrĩa handĩkĩtwo-rĩ, tũtindaga tũkĩũragwo mũthenya wothe nĩ ũndũ waku, tũtuagwo ta igondu cia gũthĩnjwo.
Eh? O mũthenya wothe. Eh? Eh?
No rĩrĩ, o na tũkĩonaga maũndũ macio mothe-rĩ, gũtariĩ tũrĩ atoria o makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire.
Mm. Eh? Eh? Aya. Haleluya. Ni ũndũ wa ũ?
Wa ũcio watwendire.
Ni nguvu yako? Ni kujua kwako? Ni kule umepanda ukaenda? Ni kile ulipewa ujifunge? Ni kile ulipewa uvae? Ni acha nitoke hapo. Soma Waswahili.
Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu?
Ni nani? So aende akushtaki kwa mchawi, aende kwa mganga, aende wapi? Do you know? As long as umesimama na umekiri, Baba akiwa pande yangu sitaogopa. Mtu atanifanya nini? Na Mungu akiona umesimama na uko na ujasiri na umesimama imara na hakuna kuwa shaken na uendi hapa na hapa. Wao huenda huko, wao huenda wanafukuzwa. We, usije ukakuja na hiyo jina hapa tena. Unajua unaongeaga hiyo jina kuna waka moto. Maana igatwe. Amen. Bwana asifiwe. Shetani hawezi kuuza kilicho cha Mungu. He doesn't. He does not dare. Lakini akija apate hujijui, umefungua mlango, umepanda, umeshuka, hujui, hujielewi, then he will try you. Bwana asifiwe. Hallelujah. But tukisimama tukielewa kama vile hapa tunaona katika Warumi. Ati hebu soma tena.
Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu?
Nani atashtaki mteule wa Mungu?
Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
Wewe Mungu amekuhesabia haki. Halo? Bwana asifiwe. Bwana ashakuhesabia haki. Mwathani agocwo. Haleluya. Bwana ashakuhesabia haki. Na Gĩkũyũ ĩrerwo atĩa?
Githĩ ti Kristũ mũmatui athingu?
Githĩ ti Kristo?
Mũgũtui mũthingu. Twĩ hamwe. Ti mũndũ mũgũtui mũthingu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sijui kama unaelewa hivyo. Halo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ambia mkono yeye amuke. Huyu amelala amefunga macho, mwambie amuke. Bwana asifiwe. Sio mtu anakufanya haki. Haleluya. Sio mwanadamu, sio mhubiri, sio huyo unajua, sio huyo mna fellowship na yeye. The problem is sisi wengine huchukua authority, tuna displace mahali, tunakalia kiti, tunaanza judgment. Haleluya. Na hamna mahali Bwana ameniambia ni judge. Hamna mahali mimi naingilia kwa kukufanya wewe mtakatifu. Hamna mtu amekufanya wewe mtakatifu isipokuwa ni yeye. Na tunaendelea na kuambiwa nini?
Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Nani anahukumia mwingine adhabu?
Kristo Yesu ndiye aliyefufuka.
Peke yake ndiye alikufa na akafufuka.
Naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Yeye ameketi pale, aliyekufa, aliyefufuka, aliyebeba dhambi zako, aliyebeba uchungu wako, aliyebeba magonjwa, aliyebeba ubaya wako, akatandikiwa hiyo. Hiyo mambo ambayo mtu anakulaumu, anakuhukumia, Yesu alitandikwa juu ya hiyo. Bwana asifiwe. Hiyo mtu amekuaccuse wewe nayo. Hiyo mtu anasema huyu ni mbaya, anafanya, anafanya. Hiyo Yesu alitandikwa kwa sababu yake. Amen. Kwa sababu ya wewe, hiyo watu wanakuambia uko nayo, Yesu akatandikiwa hiyo makosa yako. Na sasa Yesu akafa, akafufuka, akarudi akaenda, na sasa ameketi pale mkono wa kulia wa Baba. Na sasa hapo ameketi anakuambia Baba, he kenyua re. Wangithe ndahuria nĩ ũndũ wa kinyua. Makosa ya kinyua si nilibeba. Ona, hiki ya kinyua hii, huyo Baba hiyo yote nilibeba. Mwingine pale ile anajaribu kuongea, anasema Baba kumbuka, anamkumbusha msalaba. Bwana asifiwe. Haleluya. Anamkumbusha, sumeambiwa ameketi katika upande wa kulia wa Baba. So yeye kazi yake ni kusema hapo ni kangu, hapo ni kangu, hapo ni kangu. Nani mwingine atatoka na huko aanze kuambia Baba uko na makosa? Halo? Nani huyo ataweza kuja sasa aanze kusema wewe uko na makosa? Na ndio panapo hatari wakati ambapo wewe umejiondoa kwake, maana saa hiyo you're in great danger. Kuteleza tuliambiwa katika Jeremiah the other day. Bwana asifiwe. Hujaamua ukae pale, ni haraka urudi kwake. Bwana asifiwe. Maana shetani the moment ameona na amekuwa amekatazwa kukuguza, apate nafasi. Aiya, egũkũhanyũkia ũrĩa ũtarĩ wona. Bwana asifiwe. Maana saa hiyo atasema ashakuja pande yangu, ni wangu sasa. Amen. Lakini mtu mwingine kukaa pale ati anakushtaki, kazi bure anafanya. For what? Rather he has risen, who is even in the right hand of God, who also maketh intercession for us. Oh, hallelujah. Children of God, wachani tutoke ndani ya nyumba siku ya leo tukiwa renewed. Watu wapya ambao wanatembea wakiwa na vichwa juu. Watu wapya wanatembea kama vile tunaona mtumishi wa Mungu Abraham akitembea na Bwana. Imagine kama Abraham ingekuwa ni kama siku ya leo ambaye Yesu already alikuwa shafa na akafufuka. Basi si mambo makubwa zaidi sana ingetendeka kwa maisha ya Abraham. Bwana asifiwe. Because he took God by his word. Kila neno lake Bwana Abraham alisimama nalo. Hakutishika. Mimi nitaanza kuwa nikisema, hey, mimi niko na Mungu siogopi. Mwanadamu atanifanya nini? Ndereko ngũkũrĩire waithu utanidu. Utanidu. Haleluya. Ni kweli. Watafanya nini? Hakuna. Haleluya. Mimi nitakatia katalia hapo. Wewe ng'ang'ana, utadu, utachoka. Niko naye ambaye ananitetea pale juu. Bwana asifiwe. My big bro. Haleluya. Bwana asifiwe. Neno inaendelea na kutuambia nini?
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Nani? Imagine alikupenda mpaka kwa msalabani. Baba, kwa nini umeniachilia? Imagine msalabani. Haleluya.
Waliogopa wote. Why art thou forsaken me? Na akamaliza kazi, mwisho akasema it is finished. Finished. Kazi akamaliza. Sasa tunaulizwa nini hapa?
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Huo upendo ambaye alikupenda nao akafanya hiyo yote, nani atakuja tena abadilishe huo upendo? Nani? Haleluya.
Amen.
Nani?
Je, ni dhiki au shida
Dhiki hiyo unapitia, hiyo tu shida, hiyo dhiki, mashorani tu ni mume gugutigithukania na Ngai. Haleluya. Hiyo tu ambaye ni ya leo na kesho imeisha. Haleluya. Ni dhiki.
au adha au njaa au uchi
Au njaa, persecution, au njaa, au uchi, au hatari, ama upanga.
au hatari au upanga?
Ni nini? Haleluya. Nini hiyo itakutenganisha na yeye? Mimi hufurahishwa na Petro. Ati Petro alitupwa ndani na amerelax huko ndani. Mpaka malaika anakuja kumwambia avae shoes. Petro akadhani amelala tu, anadhani ni maono, na anavaa viatu na anatoka. Milango zinafunguliwa za jela. Mpaka ukisoma vizuri Biblia inatuambia even the gate ile hakuna kwa itorana huko nje ikafunguliwa, na alipotoka kabisa nje na ndio hapo alirealize haya haikuwa maono. Imagine ako cells amelala, hakuna excitement, yako sawa. Gĩkorogwo kwa wakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo wakwa nĩ maciaro irio ndaike kiuga Mwathani ũrogocwo gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Na nĩguo tumire na ihenya ati sina chakula, sina rent, sina viatu, sina nini. Nishawaambia tulikaa rent ya 1.5 years na tuna supposed kulipa 18,000. Landlord anaenda huko anawafukuza. Ayo alikuwa amefanywa ni kama yeye ndio kipa wa hiyo area. We mtu wa fungulo ataleta na mtu wa rangi anakuja. Mpaka watu wa income tax walikuwa wamekuja kushika huyu akidhania ndio mwenye hizo plots. Haleluya. Bwana asifiwe. Akifukuzana huko anasema naenda kwa mama wako kukunywa chai. Chai wapi? Hata maziwa niko nayo, tulikuwa tumekunywa Turuki. Watoto walienda na Turuki shule. Na waambia nyinyi wale walikuwa wamefukuzwa shule, na waambia nyinyi mtafute Bible kwa hii nyumba kwa huyu mama hawezi kuja kwa nyumba yangu kama huku hakuna Bible. Tafuteni Bible mahali kwa nyumba. Wanatafuta sasa hiyo wako na husband. Wanatafuta, mom, there is a Bible here. Go bring milk quickly. Milk na wapatia chai hawajui tulikuwa ni Waturuki. Haleluya. Sasa ukiwapatia hawajui hata food hamna. Oh, haleluya. 18,000 was the rent. 1.5 years not paying. Wanakuza watu huko, hapa ndio anakuja kupumzika kwa mama wako. Hey. Haleluya. Bwana asifiwe. Na saa hiyo tulikuwa tunagosha. Nauliza, sure children, you are laughing. Huyu amefukuzwa shule. 4 lessons zimebaki. I keep on repeating ndio uache kusema uko na shida. Huyu amebakisha subjects 4. Amalize kosi yake amalize university. Alikuwa university. For 4 subjects. Tupo nje akawachwa na wale walikuwa na yeye. Wengi 1.5 terms secondary kale Muslim girls. Tupo nje 1.5 terms home. Sasa mimi nawauliza sure tu wamecheka huko juu na bedrooms nika you people mnacheka. Neighbors huko watadhania hata mnakula nyama hapa na kesho kutwa hakuna kuna mkochi home. You know what they told me, the two of them, nikawa walifanya na chorus. Ah, mom, God atakuja tu kama anataka, kama hataki tutakaa. Hallelujah. Bwana asifiwe. And that was that. Na hiyo nyumba ilikuwa na rosho. Hiyo nyumba ilikuwa ina watu wanakuja na tunaomba wanaponyeshwa. Mwingine anakuja mtoto amekufia kwa tumbo. Baba wangu, nimeambiwa mtoto amekufa, sasa naenda kuoperatiwa. Mwingine wa sijui akina nani amesema hata nikiwekelewa kwa hiyo operation table nitakufa. Haleluya. Sasa amekuja kwa sababu hata rekodi ameletewa ripoti ya kwamba hata ukienda hiyo operation you die kama huyo mtoto wako. Ashakuja kwetu asubuhi. Huku huku hakunanga chai, hakunanga nini. Nilikuwa nawaambiaga the cow has refused to the milk, nawapatia suruki. Haleluya.
Wekelea mtu mkono, mama wangu kama tukawekelea, akamwekelea mkono mtoto akatupa, akaanza kukick. Anaanza kuuliza sasa atavaa nini juu sasa tumbo na alikuwa amevaa kaskati ambaye kalikuwa kanaonekana ni kama kako too tight. Bwana asifiwe. But that particular time ilikuwa ni dhiki, machozi, mambo hujawahi ona. Hallelujah. But there we were praising God. So I know mimi nahubiri na nasemanga mimi hubiri kile nimeona na kile nime experience, na mniwie radhi tu kwa kuwachelewesha. Ati anasema nini? Nini itawatenganisha
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
na upendo wa Kristo?
Je, ni dhiki au shida au adhaa au njaa au uchi au hatari au upanga?
Ni dhiki? Ni shida? Ni adha? Ni njaa? Ni uchi? Ni hatari? Ni upanga? Nini? Haleluya. Tusitazame yale tunapitia. Yote yanafanyika kwa wema kwa wale ambao wameitwa na Bwana na ambao wamempenda Mungu. Bwana asifiwe. So hayo yote kuna mema inakuja kesho. Haleluya. Labda wewe utaweza kuambia mwingine kama vile mimi naweza kukuambia leo, Jehova anakuja. Eterera maana ukinya mwisho. Bwana asifiwe. Mimi wana confidence because sio hayo testimonies tuna nyingi sana ya yale Bwana ametutendea na magumu ambayo tulipitia, ambaye hakika kama watu wazazi wanasema tumeruka akili. Is it normal? Mama amehepa Christmas Day. His mom alihepa watu wao Christmas Day. Mzazi ni mzazi, anajua wale wanapitia shida, akahepa na akatukujia na nyama. Siku hiyo amekuja kwetu na ni Christmas, tulifurahi. Kanyama kau twa celebrate leo tale wona. Tutiare nginya gĩa kũrĩa, no twĩna nyama rĩu. Mami nĩoka. Bwana asifiwe. Kukawa naye siku hiyo hiyo because sasa ya vile Mungu alikuwa anatendanga mambo kwa hiyo nyumba. Kukawa wamekuja mama mwingine, rafiki yake amemleta, wamekuja the same day, the same Christmas, the same day tumeletewa kanyama, the same day mama amekuja. Bwana asifiwe. Hallelujah. So the person who came, the lady who came, akasema wacha tuombe. Yeye alikuja na akatupatia message saa hiyo hiyo na akaambia Bishop yale alimwambia, akasema saa hiyo mama amekaa hapo. Najua vile mama alisema sijawahi sahau. Eni kai tutatura tura na kai magurukire. Hallelujah. Unajua sasa mama hapo ndiye alielewa kumbe ni mambo ya God. Injinia mugima, mubeki mugima. Na rĩu nĩmarehire ciana tumefunga, hakuna kitu wanafanya hawa. Si ataona kweli ni kuruka. Bwana asifiwe. But that's what my mother-in-law said. Eni, kai tutũranagia kai magũrũkire. Hallelujah. Ukweli sasa akautoa. Ni dhiki, ni shida, tusikubali kutenganishwa na Bwana. Amen.
Amen.
Ni kwa sababu tunaambiwa nini 36? It is written.
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa ya kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Yes. Amen. Tuendelee.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Katika mambo haya yote Bwana asifiwe. Kwa hayo yote, in all these things we are more than conquerors through him that loved us. Na gĩkũyũ atĩa?
No rĩrĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe-rĩ, gũtũũria tũrĩ atoria o makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire.
Nĩ ũndũ waku we. Ũratoria nĩ ũndũ waku. Sababu unajua sana. Sababu unaweza tafuta sana. Sababu utapanda na ushuke kwingi ndio upate ushindi. Ushindi sio kutoka kwako. Ushindi si kwa sababu yako. Ushindi si kwa sababu umejua. Ushindi si kwa sababu wewe uomba sana. Ushindi si kwa sababu unajua fulani na fulani ama nimewekelea mkono na fulani. No. Ushindi tunaambiwa nini? Soma kwa Kiswahili.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda
Katika mambo haya yote tunashinda. Tunashinda hata kushinda zaidi.
kwa yeye aliyetupenda.
Ni kwa yeye aliyetupenda. Kwa hivyo ushindi wetu ni kwa yeye aliyefanya nini? Bwana asifiwe. Ushindi wetu ni kwa yeye aliyefanya nini? Bwana asifiwe. Ushindi wako ni kwa yeye. Kwa hivyo wacheni tushike uwe ushindi. Wacheni tushike huyo ambaye alitupenda. Wacheni tukatalie hapo. Haleluya. Usijaribu kutingizwa tena. Usijaribu kusikia mtu tena. Usijaribu kufuata mtu tena. Tazama juu. Kule usaidizi wako unatoka.
Amen. Hapo big brother amekaa akimwambia baba, hapana, ona hako ni kangu, hako ni huyu ameniamini. Bwana asifiwe. Na wewe hujaokoka na hujabatizwa, jua kule unapitia huko wapi. Haleluya. Tuondoeni hekima yetu. Kubalini Yesu Kristo awe mwokozi wenu, na haya utayaona ni kwa muda tu. Haleluya. Kwa sababu huyu anasema, for I am persuaded that neither death nor life nor angels nor principalities nor powers nor things that are there and the things to come shall separate us. Bwana asifiwe. Hallelujah. No height, no depth, no any other creature shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus. Hakuna jambo itatutenganisha na upendo wa Mungu Baba. Bwana asifiwe. Hamna even one. Praise the name of the Lord. Hamna. Ni wewe tu ukijitenga ujiondoe pale. Haleluya. Kwa hivyo wana wa Bwana, turudini kwa Bwana. Bwana asifiwe. Turudini as fast as possible. Ukiona umekosea dakika, woi, usi waste even 1 hour. Chokaga heka ina ihenya muno. Mwathani agocwo. Because hamna chochote kinaweza kukutenganisha na yeye Bwana. Hakuna kitu iliyo yake alinunua koto ewe wa goro. Ucio mena kiwe wa goro. Bwana asifiwe. Mwambie wewe ni expert. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie wewe ni expert. Amen. Bwana asifiwe. Si mchezo. Unajua unaweza jiangalia unajichukia. Ukaona hata leo akamutu tu hivi. Kamutu tu hivi, hakana kitu, hakana gari, hakana nguo nzuri, hakana makeup, hakana, oh, haleluya. Hiyo sio Bwana anaangalia. We look at the wrong things as human beings. Lakini hizo sio Bwana anaangalia. Bwana asifiwe. Anaangalia moyo wetu. Anaangalia moyo wako ndani. Anaangalia wewe, upendo wako ambao umependa nao. Alimuona Abrahamu na akaringa na yeye. Bwana asifiwe. Na akawa baba wetu wa imani. Si tuwe watoto wa Abrahamu kweli? Tusimame na imani. Kama hayo tunafundishwa hapa na tunafurahia. Ah, haleluya. Mimi hata machozi yangu nilisikia ikitoka leo asubuhi, nikamwambia Baba nisaidie. Help me Lord. Help me to walk, Father Jehovah, na kukuamini wewe na kusimama kama vile unataka nisimame. Bwana asifiwe. Haleluya. Jehova na walinde na waponye na watembee nanyi kama vile Baba yeye mwenyewe alitaka. Bwana asifiwe. Sababu mwanadamu atakufanya nini? Na sio shida, sio magonjwa, sio nini itatutenganisha na yeye. Bwana asifiwe. Ametupenda na upendo wa ajabu. Ni mengi anaenda kufanya, mambo bado. Haleluya. Tusione ni kama ni mwisho, kama ametutendea mwisho. Mimi kwangu sioni kama bado. Yale mimi najua na ameniwekea ni makubwa na mengi. Haleluya. Utakuwa ukiniangalia unashtuka. Njetereire mange manene. Mimi najua because he promised me. Haleluya. Na akisema mimi najua yeye ukuja na anatimiza. Kile aliahidi, kama aliahidi Abraham, miaka ilikuwa inaenda tu. Miaka ilikuwa ina, imagine 70 years, na akiwa huko mahandovyo Bwana anakuja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wana wa Bwana tuaminini ya kwamba Bwana si mdhambi, sio muongo. He's not a son of man that he will lie. Amen. He is not a son of man. Man is the one who lies. Jehovah doesn't. Yesu yuko pale, brother mkubwa. Interceding. No, no, Lord. No, no, Lord. Ririkana, wajikirie kũrĩa nĩ ũndũ wa kau. Hivyo tu ulivyo, anamwambia wako tu hivyo karibu Baba. Hata kama ungekuwa ni wewe peke yako, Yesu angeteremka. Amen. So hivyo ukienda hata home juanga, hata kama ni mimi peke yangu nilikuwa hii dunia, Jesus would have still come for me. Amen. You're precious and you're loved. Mwathani agocwo, anakupenda na upendo wa ajabu, na kwa sababu ya huo upendo hakuna jambo inaweza kukutenganisha na huo upendo. Si Bwana na wabariki na watendee mema. Tukienda home with all the confidence, tukienda home tukijua kwamba it's done. And I want to believe kitu chochote ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya maisha yako, wewe ambao umesikia hili neno siku ya leo, I'm believing it's finished. I'm believing it is finished. Kama ni ugonjwa, I say it dies. Kama ni adui, I say I stop in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo maroho ambayo ilikuwa imeinuliwa na imetumwa kwako, I say it dies today. Katika jina la Yesu Kristo. I'm taking that authority, I'm taking that power, and I do not want to know anything. Haijalishi, sio lazima niwekelee mkono wewe. I know mkono wake uko kila mahali wewe upo. Bwana asifiwe. Hebu nenda nyumbani.
Nyumbani leo ukijua uko pamoja naye na yuko pamoja na wewe, wewe ni zaidi ya mshindi. Na Jehova wa bless.